Baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wakiwa kwenye msiba wa mpendwa wao ambaye amefariki dunia baada ya kujifungulia njiani na kutokwa na damu nyingi wakati anaelekea kwenye kituo cha afya Katoro kilichopo umbali wa zaidi ya kilomita 10 kutokana na zahanati ya kijiji hicho kutotoa huduma licha ya kukamilika.
Mtoa hapo kwa usafiri, tukafika pale Katangaro, tunampeleka kujifungua kwa mama mjamzito, uchungu umemsumbua. Tukafika Katangaro akajifungua, damu ikazidi, mauti akamkuta. Kwa kweli dada yangu akawa ametuacha.
Katika hatua nyingine, wananchi hao wakiwa katika jengo la zahanati hiyo wameiangukia serikali, huku mwenyekiti wa kijiji hicho Chazi Lile akisema kinachokwamisha kushindwa kutoa huduma mpaka sasa ni kutokamilika kwa jengo la watumishi ambalo linajengwa kwa fedha za CSR.
Tunachokiomba akiwemo mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, watusaidie zahanati yetu ifunguliwe ianze kufanya kazi. Kama ni hivi Lubanda yetu itaisha kwa sababu wametuweka, vinginevyo tutaisha kijiji chetu. Tunaomba mkuu wa mkoa na serikali pia itusaidie. Ombi langu ni hilo.
Vile vile sisi wamama ndio maana tunakutana na nini na mauti, kulingana huduma iko mbali mno, tuna huduma yetu mbali kwa sababu zahanati ina kipindi kirefu imeisha, lakini haijaanza kufanya kazi.
Sababu ni jengo ambalo lililobakia ni jengo la watumishi, na jengo la watumishi limebaki kidogo tu, lakini mpaka sasa ni miaka miwili wamesimamia kujenga, lakini mpaka sasa bado hawajamaliza. Ninachoomba sasa, ninaomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya afike hapa, aje angalie kilio cha wananchi, angalie na hili tukio la ajali lililotokea. Ndugu zangu, mimi ninachoomba serikali, mpaka sasa silali, ninalala usingizi wa shida.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Geita Rajab Bukaria akizungumza kwa njia ya simu amesema wapo katika hatua za mwisho ya kukamilisha nyumba ya watumishi ili zahanati hiyo ianze kufanya kazi.
Tumekubaliana kuna miradi itaisha tarehe 1 mwezi wa 5 ya kumalizia, wamejipanga. Kwa hivyo kuna miradi itaenda mpaka mwezi wa 7.
Kilio cha miradi hii ya CSR kuendelea kuchelewa kinapaswa kufika mwisho. Miradi inapaswa ianze kwa wakati na ikamilike kwa wakati.